Hapana, sio mimi. Kwa sitaki kuliongelea hilo kwanza.
Mm.
Tuachane navyo.
No, yeah,
Mambo ya vidachi.
I get your point.
Niambie kidogo kuhusiana na King Music, kwa sababu tumesikia una vijana na una utaratibu wa kufanya kitu kama hicho.
Kings Music ya, bado kazi haijaanza rasmi kwa toka nimerudi kiukweli. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilitakiwa nimalize kwanza, niweke sawa vijana. Unajua kama ukiwa kambini, nataka wakitoka kule wanatoka kwa mtu ambaye anafanya mziki mzuri. Mimi naamini nafanya mziki mzuri.
Yeah.
Mm.
Sitaki sasa na vijana wangu pia wanakuja kufanya mziki ionekane tu kwamba hawa wanamwiga baba yao, kila mtu ana mziki wake.
Mm.
Umeelewa? Na kwa kujitahidi zaidi ni kwamba nahakikisha kweli wanafanya vizuri. Kila msanii niliokuwa naye ana talent. Kuna wapya kabisa ambao hawajasikika kabisa. Kwa hiyo ni kiukweli ni kwamba focus yangu ni kwamba nionekane kwamba nasaidia vijana, lakini vile vile wana talent ambao wanafurahisha watu.
Mm.
Haya, sawa. Kuna dada mmoja anaitwa Anna Sombida kutoka hapa EastAfricaRadio. Anapenda mziki wako na amenitumia swali lake, amesema tafadhali naomba umuulize King Kiba. Yeye anataka kufahamu kuhusiana na mpenzi wako. Huyu ni mtoto wa kike. Oh, swali lake pia limekaa kidemdem. Sema muulize mpenzi wake wa sasa ni nani?
Mm.
Kwa sababu tulijuaga ni Jokate. Alafu kama hatuelewi hivi nini kinaendelea.
Siwezi kumtaja.
Ila sio Jokate.
Labda hapo pazuri sana.
Of course sio Jokate. Sio Joketi, of course sio Joketi, yeah.
Okay. Haya, nadhani atakuwa ameridhika huko alipo. Kuna maswali ya wananchi nafaa tuulize kadhaa, yako mengi sana.
Yeah. Yeah.
Anasema ni aje mjukuu, natoa pongezi za dhati kwa King Kiba kwa kutuletea hii ngoma ya Seduce Me.
Fanya hivyo.
Ni ngoma ya moto sana, imetokea kuvunja rekodi Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ilipata viewers milioni 1 ndani ya saa 38, haijawahi kutokea kwa Afrika. Ilitokea kwa Wizkid, lakini hakuwa peke yake, ilikuwa na Chris. Alikiba ndo kanyoosha records kuntu ndani ya Afrika.
Mm.
Nampongeza sana Alikiba na tunajipongeza sisi wapenda muziki mzuri, na mpaka sasa tuna viewers zaidi ya milioni 2. Anaitwa B4Real, producer B4Real amenitumia message.
Mm.
Hongera sana, shukran pia kwa swali lako. Maana hizi ni pongezi, si swali.
No, yeah.
Haya, anasema Seduce Me before haijatoka nilikuwa naichukulia poa poa, ila ilivyotoka du imekuwa pasua kichwa, na pia Water ametisha sana kugonga beat la kibabe sana. Hii nadhani itakuwa vizuri ikaja remix ya Seduce Me, alafu ashirikishwe Mwana FA, ase itakuwa ya dunia hii.
Mm.
Huyu ni Punch After Punch, yuko 101.4 Singida Manyoni huko anaisikiliza Planet Bongo. Kuna utaratibu huo?
Inawezekana, hakuna kitu kinachoshindikana.
Haya. Haya, sawa. Ima Sadala kutoka Wazao Unit Dodoma anasema Dula, kuna mwaka fulani mlikuja na King Kiba Dodoma akaumiza balaa. Sasa hii Seduce Me, je, anaanza lini kututembelea mikoani? Maana watu wanamzuka sana na hii ngoma. Asante kwa Kiba, chakula kizuri kwa masikio yetu. Ima Sadala, balozi wa Mvumi kwa Dodoma huyu.
Yeah, of course nitakuja mikoa. Nadhani safari hii itabidi tu niende mikoa yote kiukweli. Kuna sehemu zingine nimeenda muda mrefu sana toka nimetoa Cinderella.
Mm. Mm.
Yani muda mrefu sana, yani kama huko wapi? Sumbawanga ni mkoa gani sasa unaitwa?
Mm.
Sumbawanga huko huko.
Ni Rukwa, kwa
Rukwa.
Mm.
Rukwa, yeah. Sumbawanga nilienda zamani sana haki ya Mungu.
Mm.
Yani mwaka 2000 na ngapi sijui hata sielewi.
Sema kuna kitu mimi natamani kufahamu. Mbali na ukubwa ulioko nao, ni mara chache tumekuona ukiwa hatujai kukuona unahusika kwenye zile mitandao as labda mtandao fulani unataka umchukue Alikiba hatumike kama wanaita sponsor?
Endorsement.
Ndio endorsement deal.
Yes, endorsement deal ya mitandao.
Endorsement.
Ilishai kukuta ama haijai kukuta kabisa?
Nishaifanyaga Airtel once.
Yeah.
Na tatizo mtonyo.
Mchele, mpunga,
Unakuwa mdogo wa kwao.
Nadhani value yangu mimi kiukweli labda hawaioni, lakini kiukweli value yangu na nini tutashindana hapo tu.
Mm.
Yeah.
namba zinazokuja ziridhishi, sio?
Namba zinazokuja haziridhishi na value yangu mimi.
Kweli hiyo msingi sana, ni kwa maana inafikia tu wewe mwenyewe ujijue pia wewe ni nani.
Haya.
Yeah.
Mm.
Sio tu kwa sababu unataka utoke kwenye billboard Kariakoo.
Haziniridhishi. Sio kwamba tufanye hivyo vitu, tunafanya, lakini ikija mpunga unaoeleweka nafanya shida ya.
Mm.
Haya, Waziri Dela anasema hii ni exclusive interview. Dula, busara za Kiba ni muhimu sana kwenye industry ya Bongo Flava. Kafanya vingi, ana fans base kubwa na wasanii wenzake wengi wanajifunza kupitia yeye. Afanye kazi kama alivyo tunavyomjua, asije akaendeshwa na mihemko ya watu baadhi. Nguvu aliyoipata kwenye Seduce Me na hisi imekuwa ni record kubwa toka aanze game. Kila laheri kwake.
Asante sana.
Mm.
Festo Mapanga kutoka Dodoma anasema anaiwakilisha wazawa Unit Dula, muulize King Kiba, je, timu zinajenga mziki au zinabomoa? Maana sasa hivi kuna timu Kiba na timu Mondi. Sasa je, anavyoona zinajenga au zinabomoa?
Mi sidhani kwa sababu najaribu sana kuambia mafans wangu kwamba sishindani ili haya mambo yasije kana madhara yoyote kiukweli.
Mm.
Sio tunawaambia ni kweli sishindani. Kwa hiyo hii ni labda ni raha yao wenyewe wanaona, na vile vile nahisi kama inachangamsha, inawachangamsha, wanafurahi nini na nini, lakini sisemi kwamba naisupport, sisemi kwamba sisupport.
Shabiki anayetukana watu kwa kutumia jina lako.
Iache iwe hawa mashabiki wanaotupenda na wajua wachache ambao wananifikia, umeelewa,
Mm.
Yeah.
lakini wengi siwajui.
Yeah.
Mm.
Kwa hivyo siwezi kuwakataza eti waache kufanya hivi vitu, huwezi jua kila mtu anafanya kwa mapenzi yake,
Yule jamaa Mwanza
Mm.
na haya mambo ni ya mashabiki.
yule aloanza nani ile nani mpaka tuzo ya Wizkid akanyang'anywa. Anaitwa nani yule jamaa wa Mwanza hivi? Korofi sana yule, akiamua kukusema kuhusiana na Alikiba.
Dengue.
Dengue sijui. Huyo jamaa akiamua tu lazima uzime simu au ukubali Alikiba anajua utake usitake.
Anachamba mpaka unataka kushika,
Unamfahamu yule bwana mshana?
anakuchamba mpaka unatakata. Nasikiaga taarifa zake ya. Huyo naona jeshi langu lingine hilo.
Oh, yeah.
Maana kuna watu mimi nawajua kabisa kwamba huyu jamaa
Kuna yule anatukana watu sasa kwa kutumia jina lako.
ukimwambia kuhusu wali basi anakubadilisha rangi. Yeah, kwa hivyo yeah, yani mambo ya utimu na nini kwangu mimi naona okay tu, si yani tuachie mafans waache wa enjoy na vitu kama hivyo yeah.
Fresh. Yeah.
Oh yeah.
Haya, sawa. Hawa Omar kutoka Arusha, Ngaramtoni yuko pale. Anasema Dula, mwambie Alikiba kwanza, namuelewa sana. Pia naamini hata akikaa miaka miwili akija kutoa ngoma lazima iwe hit, na kawaida yake, na huwa anatoa ngoma zinazoishi tu. Kingine Seduce Me nimeielewa, ila kwa sasa asituache muda mrefu sana bila kutoa ngoma, huwa tuna miss. Eti mwambie asitutese kiasi hicho.
Mbona mwanzo kaniambia ati nikae sasa miaka miwili.
Anasema hata ukikaa miaka miwili ukitoa wimbo inakuwa fresh.
Oh yeah.
Hiyo starter nilo hapa, kama ukiona unaweza kusikia njaa wewe niambie nikupe msosi kamili.
Mm. Faida ya One Africa Music Festival ambazo umekuwa ukifanya ni ipi?
Yeah. Sisemi kujitangaza, ni kwanza kabisa kuwakilisha Tanzania, East Africa pia ni faida.
Mm. Mm.
Na kuperform vizuri na kuwafurahisha watu vile vile ni faida.
Mm.
Au faida kubwa kabisa kuingiza hela.
Oh yeah, connection na wasanii wengine wale mnaopata.
Connections zipo hata kabla, umeelewa?
Yeah, One Africa Music.
Lakini sasa unapokuwa mnaendelea mnakutana kutana hivi sasa sio connection tena, inakuwa kama ni ushikaji sasa.
Mm. Oh yeah. Kama wako na Davido.
Umeelewa? Kawaida inakuwa.
No.
Wana wamekutana inakuwa
Wewe vipi? Fresh message yangu uliona? Nimeiona.
Sema mkimaliza kuperform pale waga mna hang out sehemu zingine tofauti na pale pale.
Kitu kama hicho. Yeah, huwa wana hangout.
Mm.
Lakini mimi kwa bahati mbaya mimi sio fan kabisa wa ku hang out wa kufanya nini.
Mm. Wako hang out.
Mimi bwana nikitulia hata chumbani nifungie ondoka na funguo.
Mm.
Kitu utanikuta.
na unakuwa so mnakuwa mnajifungia au unajifungia?
Najifungia.
Okay.
Yep. Wakina Wizkid wanakula mabati.
Yeah. Eh bana, tutoe sumu kidogo na mziki mzuri kutoka kwa King Kiba, tupate sauti nzuri ya King Kiba.
Mm.
Chukua hizo ndude, tia kwa sikio, tuimbie kidogo tusikie raha
Oya, Haina
Seduce me,
eh.
shida.
seduce me
Like what the
Maana
hiyo.
hell?
unajua kama raha zipo, kwa nini upate shida bana?
Haina shida.
Eh bana, eh bana.
Sasa mnataka nini?
Seduce me.
Anything, any.
Excuse me.
Chap chap chap.
Hii ni beat yote. Yaani umewaletea beat.
Hey!
All right.
Bits, yeah?
Yeah. Do not do like that. Bwana, naomba unipigie intro kidogo. I'm waiting. Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell?
Oh, hold up.
What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell?
Oh, hold up.
What the hell? Nakuona unakata. Be careful, sister. Na kama unataka. They call me heartbreaker. Mina majina mapya. Kila moja amenipa. Wananiita misifa. Oh, paswa kichwa. Mina majina mapya. Kila moja amenipa. Wananiita misifa. Oh, paswa kichwa. Ona.
Da, da.
Yewa.
Too smart, dada. You seduce me like what the hell?
Ahora.
What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell?
Ahora.
What the hell? Yomba.
Kama vumba.
Na kama unataka, they call me Kiba Rockstar. Na majinga mapya, sorry nimechapia. Ewe. Namaste, namaste.
Oh yeah. Kuna kauli moja mnaizungumza sana, unairudia sana. Mimi bwana sijai natamani kama kueleweshwa zaidi. Kwa nini mnaita hii starter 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 starter? Why? Yaani kama sio official release hivi au
Alisema mwenyewe lakini.
It's official, lakini kwa jinsi nilivyokuwa nimepanga kutoa nyimbo, ndio maana kwa explainia mwanzo mimi na Walter tulifanya hii nyimbo, lakini sasa baada ya mwamko wa watu kuwa na kiu kubwa ya kuitaka nyimbo ije, tukasema hii kweli kweli watu watashiba, hii kweli watasijua wakaja wakatuvamia hapa. Nikasema basi haina shida, lakini automatically imetokea kwamba imependwa na watu na sisi wenyewe pia tumekuwa fan wa hii nyimbo, yani mafans kabisa tunaishobokea kabisa kwamba nyimbo he jamani,
Mashabiki. Kwa nini Ali anataja sana jina lake kwenye ngoma zake?
hivyo kwa sababu ndio aliyeimba,
Yeah. Eti ndio ile.
kwa sababu Ali ndio aloimba nyimbo.
Tuachane na hiyo. Oya, tuachane na kutaja jina lako. Neno lingine lipi unalitumia sana kwenye muziki wako?
Mola. Mola mimi.
Samahani jamani, of course Mola hivyo tunamtaja kila siku, lakini jamani kiukweli labda hiyo trademark yangu nakuwa na nini, yeah, na minyumbuliko ya sauti obviously utaisikia. Tunachokoza kidogo at least mtu aweze kusisimka, yani ukisikia unafurahi, eh?
Oh yeah. Kwa sababu Ali ni bosi wa Rockstar, nadhani hili swali ni sahihi kukuuliza. Kuhusiana na Ommy Dimpoz video ya Cheche.
Ndio.
Kwa nini haijatoka?
Kwa bahati mbaya ama nzuri tulifanya video, lakini vile vile unapokuwa umefanya kitu ukaona audio nzuri, lakini sasa video kama haijakufurahisha na unairudia. Kwa hivyo hatukutaka kuwa disappoint watu katika upande wa video. Kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakamilika tukarekebisha ili ikitoka.
Ya kwanza ilifanyika Kenya na ilikuwa ni bure.
Hapana.
Oh yeah.
Swali gani hilo?
Kuna story zipo hivyo.
Nani anaweza kufanya video bure?
Ndio ilivyo story.
Nani anaweza kufanya video bure? Unajua video ina cost bei gani?
We.
Na huyo mtu anataka nini akufanyie video bure?
Hatari.
Anataka tu star au ufanyaje?
Si, it's Alikiba, it's Ommy Dimpoz. Mtu anaweza akafanya hivyo.
No, mimi kwa sababu hata kama mimi na Alikiba, mimi nitakulipa ili unifanyie ninachokitaka. Usije ukanifanyia ukaniharibia brand.
Yeah. Yeah, kweli.
Haifai.
Oh yeah.
Kuna kitu nafikiria Ali, kuna uzito au ugumu kiasi gani kuweza kumanage msanii katika level ya Omari? Yaani wewe unaona anakudhikisha wapi? Unaona kama
Umesema ugumu? Hamna ugumu. Ommy Dimpoz tayari ana fan base yake na unajua tayari ukishakuwa tayari una fan base unatakiwa tu wape tu nyimbo uwafurahishe tu. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Ommy Dimpoz ni kazi yake tu, afurahishe tu watu na kazi inakuwa nyepesi zaidi kwa sababu vile vile walikuwa wakimuuliza vipi video inatoka lini na nini. Kwa hiyo ukiona watu wanakuona hivyo ni yani ni jambo la kumshukuru Mungu. Hata mimi mwenyewe namshukuru Mungu kwa sababu hamna kitu ambacho naweza kusema leo najivunia kama mafans wangu. Mafans wangu ni watu royal kweli kweli, yani sijui niseme nini.
Mahaba yao hatari.
Unaelewa, wana mahaba ya dhati, yani tasliti yamepitiliza.
Oh yeah.
Kwa hivyo nashukuru sana mafans wangu vile vile, na kuzungumzia kwa upande wa Ommy Dimpoz tayari imekuwa simple kwake kwa sababu ya tayari pia na fan base, japokuwa sio kama ya kwetu, lakini anawafurahisha, ana watu ambao wanamwangalia,
Oh yeah.
Yeah.
unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama ni kazi kummanage mtu kama Ommy Dimpoz. Kwanza ana talent, alafu anauzika, umeelewa?
Okay.
Yeah.
Baraka bado yuko Rockstar.
Baraka hayupo Rockstar, alitoka kwa sababu ya kukiuka vitu ambavyo hakutakiwa kufanya.
Ni rahisi kutoka Rockstar kiasi hicho. Mwanzoni alipokuwa anaingia ilikuwa vipi?
Very simple, unazima tu taa.
Hizi very
No,
Sasa Ali,
switch ziko mbili.
nauliza hivi kwa sababu kuna mikataba inaweza ikawa inachukua miaka 5, inaweza ikachukua labda alikaa na alikuwa na mkataba wa muda gani?
Mkataba uliokuwa nao ni wa miaka 3, lakini tuna review every year na tunaangalia vipi umetuletea mpunga hujaleta, kwa nini hujaleta mpunga, kwa nini?
So Baraka hakuleta mpunga.
Kwa kama hajaingiza mpunga tunazima taa tena.
Kumbe Baraka hakupeleka mpunga mule
Eti ndio hivyo tu.
Sasa Ali ulishindwa kumconvince yule bwana mdogo, maana anaonekana anakuheshimu sana.
ndani.
Sana sana sana.
Nimegundua kwamba kiukweli siwezi kusema kwa sababu Baraka nimemjua baada ya kuwa naye Rockstar karibu.
Yeah.
Lakini kiukweli sikufurahishwa na vitu ambavyo alikuwa akifanya. Nadhani nilikuwa nikiona kama ni utoto, lakini si utoto tena, ni disrespect.
Mm.
Kwa hivyo sikaona haina haja, na mimi nikiwa kama mtu mzima, umeelewa, sitaki kugombana na mtu mdogo, kumwache dunia imfunze kidogo,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
au kama kuna kitu ambacho amefanya au kaishwa sumu, basi akapewe dawa itoke, umeelewa.
Unazungumziaje lakini talent ya Baraka? Wewe kama wewe.
Ana talent sana na ni msanii mzuri, ndio maana alikuja Rockstar.
Mm.
Yeah.
Mm.
Haya, sawa bana. Na maneno ya mazuri ya mwisho kwenda kwa mashabiki wako ambao wanapenda mziki wako, unawaambia nini? Naona mpaka viongozi, watu maarufu ambao tulikuwa tunahisi labda inawezekana hata Bongo Flava hawaisikilizi kabisa.
Oh yeah.
Kuna viongozi ambao niliwaona walitweet. Kwanza kabisa ningependa niwape tu kipaumbele kwa sababu ni vigumu kuonesha hisia zao, unaelewa, wakiwa kama wanatumikia taifa, japokuwa mziki ni wetu wote.
Mm. Mm.
Professor J, kuna vile vile nani
Ngeleje, Ngeleje, Ridhiwani.
Ngeleje, kwa kweli sijaipata ya kwake, lakini nakushukuru sana. Na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ndio amejitahidi sana sana, ameniambia mpaka na simu kanipigia bwana. Kwa hiyo naibu waziri wa afya, watu wote, mpaka kuna dada mmoja
Naibu waziri wa afya pia Kigwangalla, yeah.
Mm. Well, Christina Shusho wa gospel.
mwimba kwaya jamani,
Bwana yule dada katukanwa jamani.
Eh.
kiukweli yani nilifurahi, yani
Eh.
Mnamtukana mpaka mtumishi wa Bwana. Mbona mnamwita dada?
Ila mtumishi wa Bwana alisema eti hii ngoma.
Mtumishi wa Bwana.